Amesema, wacha nijibu maneno tatu amesema. Hii barabara ya kutoka hapa inaenda mpaka Superloaf hapo, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka hapa kwenda Superloaf na kupiga kona hivi, hiyo kilomita 1, wewe Bwana Mwenje, mwezi mmoja unipatie, nitakuwa nimetangaza kandarasi ya kujenga hiyo barabara. Alafu unipatie miezi ingine 3 4, nitakuwa nimekamilisha hiyo barabara. Sawa sawa, wewe utafuatana na mimi, tunaelewana? Alafu maneno ya title deed, mimi nitatuma hapa Waziri Alice Wahome akuje apangane na nyinyi, mwananchi asifurushwe, mketi chini ili tufanye ile tunafanya sehemu zingine, mupatiwe nafasi. Yule mtu amejenga nyumba ya ghorofa apatiwe nafasi ya kulipa polepole na apatiwe title deed, tuweze kusonga mbele pamoja. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee namna hiyo? Na Bwana Mwenje, umesema umetengeneza madarasa mengine hapa 16. Mimi nataka nikusaidie hapa Embakasi West, nitakusaidia milioni ingine 40 unijengee mimi nijenge, ujenge madarasa ingine 20. Uniambie shule gani, shule gani, shule gani, wewe ndio utagawa ile mashule iko na matatizo ya madarasa. I am giving you an extra 20 classrooms. 40 million shillings I'm going to pay for you. Niambie mashule gani ndio watoto wa hapa Embakasi West wapate nafasi ya kusoma mahali pazuri. Tumekubaliana Embakasi? Mnasema watoto wasome na tupange hiyo mambo sewage line ambayo imekuwa kuhangaisha na kuharibu barabara zenu. Ndio hii mradi tumekuja kutumia kusafisha hiyo maneno, ndio tuweze kwenda mbele pamoja.